Jibu.
Jibu kwa Mashaka. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka Yako. Tuna furaha sana kukualika ili uweze kuambatana pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka Yako. Tunakukaribisha tena na hatuchoki kwa sababu muda wako ni wa dhamana sana. Usione hasara unapoketi kwenye kipindi hiki, bali tuweze kubarikiwa pamoja. Pamoja nami nina mwalimu ambaye tutaweza kushirikiana katika kipindi hiki kwa kuelimisha. Si mwingine bali ni mwalimu Moses Emuria kutoka sehemu za Chepareria. Karibu mwalimu.
Asante.
Pamoja nami pia tuna mwalimu mwanafunzi ambaye atatuweza kutusaidia sana kwa upande wa maswali, hisia yake na changamoto anazopitia na maswali alizo nazo chungu nzima. Si mwingine bali ni kaka Yoab wa Kennedy.
Basi karibu na asante.
Asante sana. Mada na somo ya siku ya leo, mtazamaji popote ulipo, chukua kalamu na karatasi au na kitabu chako. Ambatana pamoja nasi kwenye kipindi hiki ambacho mada yake ni juu ya Roho, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tutaangazia sana Roho Mtakatifu. Na mwalimu, Roho ni nani au ni nini?
Okay, asante sana.
Ya, kabla tujakaribisha, najua tukizungumzia juu ya Roho basi atakuwa na nafasi ya kuuliza maswali mzuri.
Yeah. Asante sana.
Hakika, hakika kabisa.
Naam.
Asante sana. Roho ni nani? Ama roho ni nini?
Kwa sababu ni nafsi iko hai ama haiko hai?
Ama ni chombo tu cha kubebea vitu.
Naam. Ni chombo tu na kulazimishwa aingie mahali.
Ama ni hewa.
Naam. Naam.
Ndani ya Biblia roho tunaweza kuelezewa kwamba roho ni nani ndani ya Biblia.
Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana inaweza kutambua roho ni nani. Yohana 4 mstari wake ni wa 24. Roho ni nani? Ama roho ni nini?
Roho ni nini?
Yeah.
Kwa hivyo wacha mwalimu atueleze roho ni nini kupitia maandiko matakatifu.
Yeah.
4:24 inasema
Naam.
Yeah.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bas, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni nini?
Ni roho.
Ni roho.
Yeah.
Kwa hivyo
Roho si chombo kile ambacho kinaweza kutumika kwa ajili sijui ya nini ya nini, bali huyo roho ni Mungu anayetumia viumbe vyake vile anavyotaka.
Ni Mungu. No. Aha.
Yeye ndiye ana drive wao.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni roho.
Yeah.
Mtazamaji, Mungu ni roho na roho ni Mungu. Kwa hivyo tunapozungumzia roho, tunazungumzia Mungu. Si kiumbe, si kitu ambacho kina exist, ambacho kinaonekana kutoweka. Ni kwamba ni Mungu.
Asante.
Asante sana.
Basi pengine nimeweza kupokea ujumbe huo ya kwamba Mungu ni roho.
Mwale?
Na hakika mmeweza kunielekeza katika maandiko na nimefahamu ya kwamba na nimeamini ya kwamba Mungu ni roho. Lakini sasa hebu pengine niulize na kutaka kujua zaidi, vipawa vya huyu roho ni vipi? Ama huyu roho ana vipawa vipi? Ndipo niweze kumtambua zaidi. Unajua mtu anapokuwa na kipawa, huyu ana kipawa hiki hiki, unaweza kumtambua kwa undani zaidi. Hivyo basi vipawa vya huyu roho ni vipi? Roho huyu ana vipawa vipi?
Aha. Ndugu angetaka kujua vipawa vya roho na vinajulikana kwa njia gani?
Yeah.
Hatuna mwingine anayeweza kutueleza juu ya vipawa vya roho isipokuwa ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiyo Mungu na ndiye aliyeongoza watu kuandika maandiko haya.
Amen.
Kwa hivyo tuna furaha sana kuwa na Biblia ambayo ni mwongozo. Hebu mwalimu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4, ili tuweze kusaidiana kuweza kuelewa, tufafanulie zaidi kupitia hapo, iwe msingi awe kutueleza hii vipawa vya roho ni nini.
12 wa Korintho. Asante.
Naam.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 4
14 mstari wake ni wa 4.
14 ama 12.
12 mstari wake, samahani, kunradhi.
Asante. Yeah.
12:4 inasema, basi pana tofauti za karama, bali roho ni yeye yule. 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Yule.
Kisha 6 inasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yeye yule. Naam.
7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Yule moja. Hebu mwalimu tuelezee hizi vipawa. Ndugu anasema kwamba Vipawa vya Roho ni ipi kulingana na andiko hilo?
Kulingana na andiko hili tunaambiwa ya kwamba Roho ni mmoja mwenye kupeana hizo vipawa. Kwanza hapa anajaribu kusema Roho ni mmoja, Bwana ni mmoja na Mungu ni mmoja ambaye ndiye anapeana zile vipawa.
Karama. Aha. Au karama.
Au karama.
Aha.
Maana kuna karama zimetajwa hapa na kuna vipawa pia mahali pengine vimetajwa.
Ndio. Naam.
Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna manabii, kuna walimu wa Efeso.
Kuna manabii. Waefeso 4 pale utapata pale.
Hivyo Biblia imeeleza namna hiyo.
Naam.
Kwa hivyo sasa huyu Roho ana vipawa. Jinsi anavyoweza kuwagawia watu, anamgawia huyu sehemu ya kufasiri lugha, anamgawia huyu sehemu ya uponyaji,
Hekima.
Aha.
anamgawia huyu mwingine hekima,
Aha.
Hekima.
anamgawia huyo mwingine huduma, anamgawia huyo mwingine mengine mengi.
Kufafanua mengine Naam.
Aha.
Unaona sasa?
Naam.
Aha.
Kwa hivyo huyo Roho anatumia viumbe vyake kwa jinsi mbalimbali tena ya kutumika
Kwa hivyo huyu Mungu kumbe anapeana vipawa kwa kila mmoja.
Aha.
kwa kila mmoja
Na kila mtu anapewa vipawa kulingana na uwezo wake, na si kwamba yeye mwenyewe anahitaji, bali anapewa na Roho.
anapewa.
Uchagui kipawa, bali ni Roho ndiye anayefanya nini?
Yeah.
Anayepeana.
Yaani huyu Roho hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa siri kwa mtu. Huyo Roho anachunguza mafumbo yote. Huyo Roho. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10. Roho anajua mafumbo yote.
Aha.
So wewe anakuelewa wewe na ndipo anakupatia wewe ile kipawa ambayo inatosha na wewe, karama hiyo.
Na anajitia ile kipawa au karama. Aha.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo si mwanadamu anayekupa, si mwanadamu.
Mwanadamu hawezi jua hata ni mimi nawaza nini saa hii.
Aha.
Mchungaji anaweza kupatia roho.
Roho upeanwa na Mungu ambaye Roho mwenyewe anapeana vipawa.
Na sehemu ya mchungaji au mhubiri yeyote, yeye tu ni kugundua kwamba wewe una kipawa.
Yeah.
Kwamba wewe una kipawa cha kufundisha. Wewe una kipawa.
Baada ya kukusikiza kama katika kanisa umeimba, anasema oh, huyu ni mwimbaji.
Naam. Baada ya kusikiza Ana kipawa cha uimbaji.
Wacha tuchague sasa awe mwimbishaji katika kanisa, aongoze watu katika nyimbo.
Aha. Kwa hivyo sisi tu ni kutambua kipawa baada ya kuonekana roho, baada ya roho kumpatia mtu.
Yeah.
Kwa hivyo nafahamu hapo nacho.
Aha.
Aha.
Hivyo basi yaonyesha wazi kuwa sawa sawia ya kwamba kila mmoja amepatiwa kipawa. Hivyo hakuna yeyote aliyekosa kipawa.
Hauwezi kosa kipawa.
Aha.
Naam.
Basi ningependa kuuliza, ikiwa basi kama tuna kipawa, pengine unajua unapokuwa na roho, kuna tafsiri ambayo kwa wakati mwingine sielewi sana. Ningependa kujua tena kwa undani zaidi, pengine roho wa kweli ni yupi? Maanake kuna roho wengine wa kuangusha, kuna roho wengine sijui ni moto. Sasa hebu pengine ni roho yupi huyu wa kweli sasa? Pengine mwalimu pale.
Aha. Angependa kujua roho wa kweli ni yupi?
Roho wa kweli ni yupi?
Hebu tusome kitabu cha Waraka kwanza wa Yohana 4. Waraka kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza.
Oh, msiamini kila roho.
Tungependa kujua kwa sababu lazima ndugu angependa kutaka kujua. Anataka kutaka kujaribu kujua roho wa kweli, kwa sababu kuna roho zinazoangusha, kuna roho ambazo zinakanganya.
Kuna roho moto.
Hivyo hebu tusomee alafu tu.
Waraka wa kwanza
4:1.
4:1.
3:4 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Aha. Aha. Maandiko yanasema sijaribuni kila roho, usiamini kila roho. Mtazamaji pote ulipo, usiamini kila roho popote unapoenda unasema pokea roho. Kwa sababu Biblia inasema sijaribuni kila roho kwa sababu manabii wa uongo pia wamefanya nini?
Wametokea.
Wametokea.
Bali tujaribu. Kwa hivyo kumbe tunaweza kujaribu roho na tufahamu ya kweli na nini?
Na wa uongo.
Uongo. Tutapataje kujua mwalimu?
Asante. Kwa njia hii hakuna njia nyingine ila ni kwa kusoma maandiko.
Biblia tu.
Ni Biblia.
Kwa sababu hapa ni kipindi cha Jibu kwa Mashaka, na jibu ni nini?
Kwa mashaka. Ni
Ni Biblia.
Ni Biblia.
Biblia.
Naam.
Ndani ya Biblia Yesu Kristo ameahidi Roho akiwa na tabia zake. Ameahidi Roho kwamba nitawapeni. Number 1, huyu Roho atakapokuja. Maandiko ni mengi sana ndani ya Biblia. Katika kitabu ni cha Yohana 16 mstari wake ni wa 7. Anasema atakapokuja mimi inanibidi niondoke, kisha huyo Roho afanye namna gani?
Huyo msaidizi haje,
Haje, ambaye ni msaidizi. Kwa hivyo number 1 anakusaidia katika sehemu yoyote ambayo ungeshindwa, huyo Roho anakufanya namna gani? Anakusaidia.
Anakusaidia.
Mstari wake ni wa 13. Anasema ya kwamba ni kiongo.
Ni kiongozi.
Ngozi.
Atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Baada ya kukusaidia, anakuongoza. Alafu pia ukisoma katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo hiyo, mlango ni wa 14, mstari wake ni wa 15 hadi 17. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi
Amri zangu. Atawapa msaidizi.
Ndizi mwingine.
mwingine, ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu haumtambui na wala haumpokei, lakini ninyi mnamtambua na pia anakaa ndani yenu.
Aha.
Umeona hiyo sasa?
Naam.
Huyo ndio Roho wa kweli. Alafu jambo lingine ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Hizo ndio kazi ambayo huyo Roho wa kweli anafanya namna gani? Anafanya.
Mwalimu, asante kwa kutupa kazi ya Roho tunapoendelea hebu kidogo mwalimu, kumbe huyu Roho anakaa ndani yetu.
Vipawa.
Yeah.
Haondoki leo, yuko ndani yetu, kesho afanye nini?
Natoke.
Ako ndani yetu.
Yeah.
Kwa hivyo Roho huyu ako ndani yetu. Naam. Na hivyo basi tumeelewa kwamba kazi yake ni kutusaidia, kutufundisha, kutuongoza na kutuelimisha na kutukumbusha.
Yeah.
Yeah.
Hivyo basi vivi ambavyo mmesema ya kwamba Roho huyu anakaa ndani yetu. Hivyo yamaanisha ya kwamba Roho huyu ikiwa tutatenda kulingana na mapenzi ya Mungu basi hatatoweka ndani yetu. Na pengine niulize tena, nimeweza kupata ya kwamba Roho ni mmoja ambaye ni wa kweli.
Naam.
Lakini hapa kuna jambo tena linaniletea tena tashwishi ambalo linazidi kuleta hali ngumu sana katika maisha yangu. Pengine niulize, kwa wakati mmoja niliweza kusoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na nikaweza kusikia kwamba Ufunuo wa Yohana mtume huyu anazungumzia ya kwamba kuna roho saba. Sasa hawa roho saba tena ni kina nani? Maana yake amesema kuna roho mmoja hapa. Hata kule Ufunuo tena anasema kwamba kuna roho saba. Tena roho saba tena hawa ni kina nani tena wanatokea wapi?
Na ndio tumesema Roho ni mmoja.
Na mmesema roho ni mmoja.
Na katika Yohana, Ufunuo wa Yohana ni
Anasema
Sasa
7.
naliona roho saba.
sielewi, siwaelewi hapa, nimechanganyikiwa kabisa.
Aha, aha. Sasa mwalimu, una nini ya kusema juu ya hizi roho? Kwa sababu kitabu cha Ufunuo inaposema kwamba naliona roho saba.
Naliona roho saba.
Sasa mwalimu, mwanafunzi anashangaa anasema, mnasema roho ni mmoja.
Na kwa nini tena wawe 7?
Hapa wawe saba tena vipi
Na kwa nini wawe saba?
Yeah.
tena? Na Yesu anasema naenda kuwatumia Roho Mtakatifu msaidizi.
Naenda kuwatumia Roho Mtakatifu.
Si Roho watakatifu.
Si watakatifu.
Si Roho
Roho Mtakatifu.
Naam.
Na kwa nini wawe 7 tena hapa?
Naam.
Ndio swali hilo.
Ndio hilo.
Oh, sasa asante sana. Tunataka kuangalia basi andiko hilo, alafu kisha tuweze kuangalia ni kwa namna gani Mungu ametumia kuita roho kwamba ni 7. Katika kitabu cha Ufunuo hiyo 4 mstari wake ni wa 5. Nafikiri hapo ndio imetaja hiyo fungu.
Hapo ndio. Naam.
Imetaja hayo maneno. Hainasemaje?
Ufunuo 4:5 inasema hivi:
Yeah.
na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Yeah. Biblia inasema ya kwamba Yohana alipoonyeshwa kule mbinguni, akaona ibada iliyokuwa ikiendelea, ama akaona kule mbinguni, akaonyeshwa taa 7, na akaonyeshwa taa 7 hizo kwamba ndio roho 7 za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa nini wawe 7?
Kwa nini wawe saba?
Kwa nini wawe 7? Na huku tunaambiwa ya kwamba roho ni mmoja.
Hapo sasa. Kabisa hapo basi bila shaka.
Biblia inapozungumzia 7 ndani ya Biblia ni ukamilifu. Maana roho hajatajwa kama 7 peke yake. Kuna makanisa 7, kuna mapigo 7, kuna mihuri 7 na kuna siku ya 7. Kuna 7 7 7 ndani ya nini?
Ya Biblia.
Ndani ya Biblia. Ukisikia kwamba kuna siku 7 ama kuna siku ya 7, haisemi kuna siku 7 bali kuna siku moja ambaye ni ya 7.
Oh.
Unaona sasa? Haya, kuna kanisa 7 katika vipindi 7 tofauti tofauti.
Tofauti, tofauti, tofauti. Naam.
Umeona sasa? Kuna kanisa la Waefeso, kuna kanisa la ikizungumziwa na huyo roho.
Ikizungumzia na huyo huyo roho. Kuna kanisa la Smirna
La Laodikia.
Smirna na huyo roho ni mmoja, huyo huyo.
ikizungumziwa na huyo huyo roho. Ikiwa na kanisa la Pergamo ikizungumziwa na huyo huyo roho.
Ikizungumziwa na huyo roho.
Huyo roho mmoja tu.
Kulikuwa na kanisa ya Thiatira na huyo huyo roho.
Ndio. Philadelphia, huyo huyo roho mpaka Laodikia ya mwisho.
Philadelphia mpaka Laodikia. Kwa hivyo Yohana anapozitazama anaona roho kwa hizo kanisa, huyo huyo roho, anajumlisha akisema roho saba, lakini roho ni ngapi?
Huyo roho 7 ni mmoja
Ni mmoja.
Mmoja.
katika historia yote ya kanisa. Roho ni huyo mmoja, huyo huyo.
Mmoja.
Kwa hivyo anashauri kwa wakati wa mitume kanisa liweze kusikiza huyo roho.
Huyo roho
Wakati wa Smirna kanisa liweze kusikiza huyo roho akiwakumbusha, maana huyo ndio roho ambaye ni mwalimu kwa kila kanisa, anayefundisha watu kwa kila kanisa na kuongoza.
akiwakumbusha. Aha. Naam.
Mwisho wanamalizia na huyo roho, bado ni huyo roho mmoja huyo huyo tu. Yeah.
Asante.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo yafaa uweze kuelewa vipawa vya Roho, usikosee. Na katika vipawa hivyo uelewe pia kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho anatufundisha, anatukumbusha na pia anatufanyia nini mwalimu?
Yeah.
Kuna jambo naona. Yes.
Kuna kitu ambaye nilisahau saa ile kidogo na saa hii inanisumbua kwamba kuna kitu kusema saa ile.
Ehe. Eleza tu mwalimu, sasa nimekupa muda.
Mwalimu saa ile ama mwanafunzi saa ile aliuliza, ninaona katika dunia ya saa hii kuna roho za kuangusha watu. Ni yupi ambaye ni wa kweli? Ndio tukajaribu kuelezea wa kweli jinsi inavyofanana, lakini hatukuweza kuangalia huyu anayeangusha, kwani ni yupi huyu anayo.
Nini yupi huyu? Ehe.
Ndani ya Biblia kuna tunda la Roho ama sifa za tunda la Roho, ambapo kuna uvumilivu, kuna upendo, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna faraja.
Utu wema, upendo, faraja.
Hizo zote zimetajwa katika kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 22 mpaka 23.
Naam.
Hivyo ndio Biblia inaeleza. Na katika uchunguzi wangu ndani pale sijapata kipawa ya kuangusha kwamba inatokana na Roho wa kweli. Kipawa cha kuangusha haitokani na Roho wa kweli wa Mungu, inatokana na shetani. Ukitaka kuona vizuri unasoma katika kitabu ni cha kuna Ufunuo, lakini Marko ni nzuri sana.
Ufunuo. Aha.
Ufunuo pia ni nzuri, lakini wacha tuisome Marko 9.
Haya. So basi mwalimu, kitabu cha Marko tuweke kando kidogo, tuende pumzikoni. Mtazamaji wangu, usipanduke, usiondoke mahali pale ulikoketi. Tunaenda pumzikoni tu kidogo, kisha tutarejea pale pale kwenye kitabu cha Marko.
Yeah.
Basi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki Jibu kwa Mashaka Yako. Kama umefungua tu televisheni yako hivi sasa, karibu, kwa sababu kipindi hiki kiko hewani ya kujuzu juu ya jibu ya mashaka. Na tulikuwa tunazungumzia juu ya Roho Mtakatifu na vipawa vyake na karama. Na tumefika mahali ambapo mwanafunzi wetu akaulizia swali. Je, huyu Roho, wakati mwingine kuna habari ya Roho kwamba inaangusha, na mwalimu wetu sasa ndiye alikuwa anajaribu kutuelekeza katika sehemu hiyo. Karibu ili mwalimu aweze kuendelea. Tulikuwa tumeachia kitabu cha Marko 9 na nitamkaribisha mwanafunzi wetu aweze kusoma, alafu mwalimu apate kuendelea pale.
Asante. Haya. Asante.
Naam.
9:17. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Okay, asante sana. Andiko limesomwa. Biblia imesema hivi kwamba wakati fulani Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, mapepo walikuwa wanasumbua watu. Pepo alikuwa amempaka yule mtoto, anamwangusha chini.
Kwa hivyo mwalimu, wanayeangusha chini ni kuna roho inayoangusha.
Unajua pepo ni roho ama malaika ni roho. Maana Mungu amewaumba malaika ni roho, hawana flesh, mili, yani miili kama yetu.
Kwa hivyo mwalimu, kuna roho nyingine mbali na Roho Mtakatifu.
Roho chafu.
Ehe.
Yani shaitani mwenyewe ni roho, pamoja na wale malaika walioanguka pamoja naye, hao ni roho.
Ehe. Aha.
So wao nao hufanya miujiza za kuangusha watu, wakati ambapo Roho wa Mungu hana kipawa hicho cha kuangusha watu.
Aha. Kwa hivyo nikiona roho ambayo inaangusha si Roho Mtakatifu.
Jiepushe nayo.
Aha. Inahitaji kukemewa.
Inahitaji Yesu Kristo akuondolee yule wa kuangusha.
Aha.
Yeah. Maana wa Mungu kabisa kabisa. Yesu alipokea hakumwangusha. Wanafunzi walipokea hakuangusha.
Kwa hivyo inamaanisha mwalimu kwamba roho, tunda la Roho haipo mahali pa kuangusha. Ni ufadhili, utu wema, upendo.
Hakuna. Ukisoma fadhili. Tutaisoma ndani ya Biblia.
Tutaisoma Wagalatia 5:22.
Wagalatia 5. Ama tuangalie kwa ajili ya faida ya mtu.
Hebu tusome alafu ipate kufahamika, ya pia msikilizaji, mtazamaji aweze kufaidika kwa jambo hili.
Yeah. Wagalatia 5.
Naam.
5:22
Kwamba
Yeah.
inasema,
katika Marko tumegundua kwamba kuna roho ambayo inaangusha.
Na hapa tunataka kuangalia roho wa Mungu tunda lake ni lipi? Naam, naam.
Nasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu,
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
utu wema,
Ndio.
Mhm.
fadhili, uaminifu,
Ndio.
Mhm.
upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hayo. Ya.
Mhm.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Asante sana.
Mhm.
Kati ya hizi zote ambaye zimehesabiwa, nyinyi mmekuwa wasikilizaji hapa, hii fungu ikisomwa na watazamaji.
Mhm. Mhm.
Kuna ile ambayo inasema ya kwamba mmoja wao ni kuangusha.
Mhm.
Hamna.
Hamna, hamna.
Na nyinyi hamjasikia?
Hamna, hamna, hamna. Hamna kabisa.
Oh. Basi na mimi pia. Kwamba tunda la Roho hakuna sehemu katika kuangusha.
Roho kwa kuangusha.
Hakuna.
Hakuna roho wa kuangusha yupo.
Aha. Maanake mwalimu katika Isaia, nisoma katika Isaia 42 mstari wa kwanza kwamba kuna roho, roho wa Mungu akikuingia anakuinua.
Yeah.
Lakini hapa kuna roho inafanya nini?
Naangusha.
Inaangusha. Hebu soma.
42:1 nasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Naye
Mhm.
nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Mhm. Mhm.
Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Ndio. Asante. Kwamba huyu roho pia haangushi lakini pia halii. Okay. Na roho huyu yule pepo alipoangusha yule kijana, ilifanya nini?
Alikuwa
analia,
Analia.
analia,
anakonda,
Mm.
anagaagaa.
anasaga meno, anagaga, yani anafanya chini kwa
Kabisa.
Na kutoa pofu.
staili ya nyoka.
Na kutoa pofu.
Unaona chini akianguka, anafanya staili hiyo hivi.
Naam. Na ndio unaona katika mikutano wakati mwingine mtu anaanguka, anagaagaa, ni pepo.
Staili. Unajua mwalimu, mara nyingi watu husema ya kwamba wengine hawana roho.
Mm. Mhm. Mhm.
Akimaanisha yule wa kuanguka. Ni ukweli kabisa, mimi sina.
Mm. Hiyo una
Huyo sina.
Huyo.
Maana kama ningekuwa nayo angekuwa ananiangusha.
naamini
Lakini kwa kweli kabisa sina.
Hiyo
Yeye mwingine hako nayo, ndio maana anamfanya namna gani? Anamwangusha.
anaangusha.
Na mimi pamoja na Yesu hatuna huyo.
Mhm. Mhm.
Yesu alipokea yule ambaye hawezi akaangusha.
Mhm. Mwalimu, kwa hivyo roho huyu anaweza fanya miujiza. Huyu anayeangusha.
Huyu wa kuangusha anafanya miujiza. Si miujiza ni kuanguka?
Kwa hivyo sasa kwa hivyo miujiza anafanya.
Yeah.
Na wengi wanaamini miujiza.
Wanaamini miujiza.
Na kwa sababu kuna miujiza hivyo anasema basi huyu ni roho wa nini?
Roho wa Mungu.
Huyu roho kweli.
Sasa mwalimu wangu, kwa kuangusha huyu roho anaangusha watu sasa makanisani, na si makanisani peke yake, anaangusha magari pia barabarani.
Roho wa Mungu. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Oho.
Unaona gari inaenda tu vizuri, na kwa sababu huyo roho ana tabia ya kuangusha, ananyang'anya driver gari, na yeye mwenyewe anaingiza kwa mtaro.
Usukani.
Akianguka na anatoroka. Watu wakikufa pale anakunywa yale damu. Sachangwani imefanyika hiyo. Kapengo, yani Kamatira. Katika miteremko hizi sana.
Hii ya mteremko pale kwenda Kapenguria kule kuelekea Chepareria.
Huwa ifanyika namna hiyo. Anaangusha magari pale. Na anaangusha watu makanisani.
Kwa hivyo kwa sababu kazi ya shetani ni ya watu.
Anaangusha ndoa za watu. Anaangusha hata biashara ya watu. Anaangusha kila kitu. Tabia yake ni kuangusha tu.
Asante mwalimu. Basi sijui kama bado na swali lingine.
Hivyo inamaanisha kwamba roho huyu ana uzoefu wa kutenda mambo maovu tu. Hana uzoefu wa kutenda mambo mazuri.
Mhm. Aha.
Hivyo basi
Hebu mwalimu anapoelekea swali lake Ufunuo 16.
16, 13 na 14.
Naam. Anapoendelea, endelea, ulikuwa unauliza kuuliza.
Basi ile swali langu ni hili, ikiwa basi huyu roho ana uzoefu huu wa kutenda mambo mabaya, anafanya mambo ambayo hahitajiki, na watu wengine kuna wale watu ambao wanamwamini.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa pengine niulize, huyu nitajuaje faida za yule roho wa kweli? Yule roho wa kweli nitajuaje faida zake?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine tuelekea katika kitengo hiki.
Nafikiri swali lingine limekuja mwalimu, tunapojibu ile la kwanza lile ni kwamba anauliza, je, sasa nitajuaje? Nitajuaje huyu roho wa kweli?
Manake sasa sifahamu.
Yeah, kwa sababu
Huyu anaangusha.
na ndio maana kitabu cha waraka kwanza Yohana tulisema sijaribuni kila nini?
Sijajaribuni kila roho.
Kila roho, kwa sababu si kila roho imetokana na nani? Na Mungu, bali kuna wengine imetokana na nini?
Na Mungu.
Manabii wa uongo. Na ndio maana Ufunuo 16 inatupa habari hapo. Halafu tulikuja sasa katika tutajuaje niko na roho? Manufaa ya roho ni yapi? Maanake faida ya roho.
Yaani faida ya roho.
Manufaa yake au faida yake.
Kwanza umesema nisome kitabu cha Ufunuo 16 13 mpaka 14.
Naam. Mpaka 14.
Wacha nisome. Biblia inasema hivi.
Naam.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi. Kwa hivyo kuna roho pia ambayo ni za mashetani na zinaendea watu na kufanya nini?
Yeah.
Miujiza.
Inafanya miujiza.
Inafanya miujiza. Na imetoka katika kinywa cha yule nini? Joka. Joka ni nani? Ni Ibilisi, ni shetani.
Ni shetani. Katika Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9.
Na maana na inaendea katika manabii wa uongo.
Yeah.
Na ndio maana tumetoa tahadhari. Na ndugu angependa kusema nitajuaje sasa roho wa kweli? Na tunasema kwamba tumefahamu kwamba roho wa kweli ni utulivu, anapewa vipawa ambazo ni tabia nzuri, utu wema, fadhili na upendo, haina chuki. Kwa hivyo ukiona mtu ana chuki, mtu anaua, mtu anafanya vitendo vya uzinifu na hayo yote, ujue kwamba bado ana roho wa nani? Wa Mungu.
Hana wa kweli.
Ana wa kweli.
Yeah.
Lakini wa kweli ni utulivu, ina tunda la Roho na ina vipawa ambavyo vinapatana na maagizo yake. Ambayo mwalimu ni yapi sasa?
Kwa kusema ni kwamba Yesu alisema ya kwamba mtawatambua kwa matunda, kwa matendo yao.
Kwa matendo yao.
Yaani kila mti utambulika na matunda yake. Kwamba ni mtamu ama ni mchungu. Si ndivyo?
Kwa hivyo mwalimu, hutatambua roho wa kweli ama roho mbaya kwa miujiza, kwa sababu roho mbaya anafanya miujiza.
Unajua sasa tukiwa hivi sasa hivi, hakuna vile mtu anaweza kutambua ya kwamba wewe ni mbaya ama wewe ni mzuri, isipokuwa kuone katika vitendo vyako.
Vitendo vyako.
Kwa hivyo roho huonekana katika vitendo.
Kwa vitendo.
Kama vile Yesu alielezea habari za roho katika alipokuwa akifundisha Nikodemo katika Yohana 3 mstari wake ni wa 8. Anasema hali yake ya mtu wa roho hufananishwa na upepo.
Na upepo.
Yaani kama vile huwezi ona upepo, lakini ukitaka kutambua upepo unaweza kuona vitendo vyake ukiumbisha matokeo yake, ukiumbisha ule mti ndio utajua sasa, oh, kumbe kuna upepo.
Matokeo yake ikiumbisha miti.
Kama ina nguvu zaidi itayumbisha miti mpaka inaweza kuvunja hata, ama inaweza kufanya yale matawi yaweze kudondoka chini. Kama inakuja kwa upole inakuja mzuri sana katika mtu, ni hivyo. Kwa hivyo hali ya mtu katika roho hutambulika katika vitendo. Kwamba kama mtu huyu kweli amepokea roho wa Mungu, atakuwa mtu mpole,
Kama alikuwa mtu mkali, amekuwa mpole.
amechange, amebadilika.
Kama alikuwa msinifu, sasa hawezi kufanya usinifu.
Yeah.
Kama alikuwa ni mwizi, sasa haibi, anaachana nayo.
Ameachana na wizi. Yeah.
Kwa hivyo anasema huyu mtu alikuwa mbaya sana, lakini siku hizi amefanya nini?
Amechange, amebadilika.
Amebadilika. Umesikia hata kwa maredio kwamba mtu anasema mimi nilikuwa ni mwizi ya sanduku majeneza, na leo amefanya nini?
Yeah. Amebadilika.
Ameachana nayo kabisa, ni mhubiri. Utapata mtu kwamba alikuwa ni mlevi, ulevi umefanya nini? Umeondoka kabisa.
Umetoweka.
Umetoweka.
Sasa ameanza kujawa na nini? Roho Mtakatifu.
Yeah, mwenye kumuongoza sasa kutenda mema.
Anaanza
Yeah.
ambaye ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Naam.
Aha, sadakta kabisa basi walimu kwa swala hilo, kwa kuweza kulifafanua zaidi ili nimeweza kuelewa ya kwamba roho huyu wa kuangusha hakika kweli ni pepo.
Naam.
Na pengine niulize pale juu tulipoangazia vipawa, kuna swala ambalo limeweza kunikujia katika mafikra yangu, na niulize hivi, kuna swala ambalo nasema kwamba ningejuaje umuhimu wa karama na tunda la Roho? Maanake kuna swala linasema kwamba kuna karama na kuna tunda la Roho. Sasa umuhimu wa karama na umuhimu wa tunda la Roho hapa itakuwaje mwalimu?
Asante sana. Na hiyo ni swali nzuri sana. Kwanza inatuelekeza kufanya kitu inaitwa summary ama kufanya kuweza kuelekeza vizuri kwamba tunda la Roho ni tabia. Roho anapokuwa ndani yako anarekebisha tabia ya mwili. Wagalatia tunapoelekea mwalimu, Wagalatia 5 mstari wake wa 19 tukielekea mpaka 22, kwamba mwili ina tabia fulani na mwanadamu yote ana tabia ya ulevi, ulafi, ufisadi, uchuki, fitina, uzushi na mambo kama hayo.
Yeah. Yeah.
Lakini Roho anapoingia ndani anakupa tunda la Roho. Kama ulikuwa mtu wa hasira anakupa upole, anaondoa, anakupa upole.
Anaondoa.
Kama ulikuwa ni chuki anakupa nini? Upendo. Kwa hivyo utaona kwamba umuhimu wa Roho ndani yetu ni kutupa tunda la Roho ambaye kutubadilisha.
Ni kutubadilisha.
Nafikiri ndio lugha nzuri, ni kutubadilisha tabia
Ni kutubadilisha. Yeah.
Kutuisha.
Yeah.
isiyofaa ya mwili inaondolewa.
Tabia ile ambayo ulikuwa nayo.
Ehe.
Sasa roho akiingia anafagia, maana hiyo ni uchafu.
Naam. Ehe. Ndio.
Anafagia alafu anarembesha sasa.
Nakupa nini? Sasa tabia hiyo ile ya Roho sasa.
Yeah.
Aha.
Hiyo ndio tunda la Roho. Halafu baada ya hilo pia unakuwa na karama ya Roho. Karama ya Roho ni utaanza kuwa na hekima kwa ajili ya huduma ya kujenga kanisa.
Amen.
Ukipata mtu utampatia kwa hekima. Ukipata mtu utatafsiri. Ukipata mtu mgonjwa utamwombea atapona. Na hao wote sasa wanakuwa na vipawa ambao anaanza kuitwa mwinjilisti kwa sababu anajua kufundisha, anakuwa mwalimu, anakuwa mchungaji, anakuwa nabii.
Yeah.
Kwa hivyo wengi labda wakati mwingine wanaweza kosa kufahamu kutofautisha kati ya kipawa na tunda la Roho. Tunda la Roho ni binafsi, ukimpokea atakufanya. Lakini pia unapewa vipawa na karama kwa ajili ya kusaidia wengine. Naam. Si ulikuwa na jambo la kuongeza mwalimu?
Asante sana basi mwalimu.
Wacha aulize nyingine,
Naam.
Pengine sikuwa na swali lakini nilikuwa naongezea kwamba
alafu tutaangalia kule mwanzo.
Naam.
katika basi hali hiyo nimeweza kupata kwamba katika maisha wale wasiomjua huenda walikuwa wamechanganyikiwa kama mimi. Lakini nashukuru sana kwa walimu hawa kwa kuweza kunifunulia mambo haya na nimeweza kung'amua katika hali hii iliyo sawa sawia ya kwamba roho wa kweli ni upi na roho ile wa uongo ni yupi.
Aha.
Na kabisa, asante sana mwalimu.
Umefahamu kabisa. Kwa hivyo ukiona roho inaangusha mtu unaelewa ni gani.
Huyo ni roho wa upepo, wa pepo.
Na yule anayesimamisha mtu na ali na anatelekeza mtu kuwa na tabia nzuri ni roho ya kweli.
Huyo ni roho wa kweli kabisa.
Mwalimu, unaweza kutupatia faida, manufaa yake?
Asante.
Naam, kwa dakika 2 alafu tuweze kufanya dakika 1 na nusu hivi.
Maana ni mzuri pia tuchukue faida. Faida zaidi ndio tunataka.
Naam.
Kwa hivyo faida ya kwanza ambayo tunaweza kupata kwa Roho wa Mungu, wacha tuweze kuangalia ndani ya Biblia. Faida ya kwanza tulitangulia saa ile tukasema ya kwamba huyu Roho ni mwalimu.
Naam.
So anakuelimisha wewe. Ni faida ama si faida?
Ni faida.
Tunaambia saa hii wanafunzi wote waende wapi? Shuleni.
Waende shuleni.
Kwa sababu ni faida.
Naam.
Masomo ni nini?
Ni faida.
Ni faida. Sasa mwalimu anakuelimisha, yani Roho anakufundisha.
Anakuelimisha. Naam.
So hiyo ni faida. Alafu namba 2, katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 26. Hebu mwalimu, kama umefika hapo uweze kusoma. Faida nyingine namba 2.
8:26 inasema.
8:26.
26 inasema hivi.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Roho anatusaidia, sio hiyo ni faida.
Naam.
Anasaidia udhaifu wetu. Alafu
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kugua kusikoweza kutamkwa.
kutamkwa. So unaona huyu Roho anasaidia udhaifu wetu na anatuombea.
Na anatuombea. Naam.
Hiyo ni faida ambayo huyu Roho anafanya namna gani?
Ni faida. Anatusaidia.
Anatupatia. Faida nyingine ambayo huyu Roho anafanya namna gani?
Naam.
Anatupatia. Hebu soma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 mstari wake ni wa 63. Faida nyingine.
Haya, tunapoelekea kumalizia mwalimu, isome soma kwa haraka mwanafunzi.
Yeah. Yohana 6 mstari wake ni wa 63.
Yohana ngapi?
63.
6:63.
Yeah.
Biblia inasema hivi 63. Roho ndiyo itiayo uzima.
Faida nyingine, Roho ndiye anayetia nini?
Uzima.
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 Mwili haufai kitu.
Mwili huu wetu haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Yeah.
Asante.
Roho ndiye anayetia nini?
Uzima.
Uzima.
Kwa hivyo tukiwa na Roho tuna nini?
Tuna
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 uzima.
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 Na ukiwa na Mwana una nini? Una
Una
Una uzima.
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 Na ukiwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, tunashukuru sana. Tumefahamu ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kutusaidia, yuko kuwa mwalimu wetu, yuko kutukumbusha, tena ni uzima. Tunashukuru Mungu kwa sababu huyu Roho si kama wakati Yesu alipokuwa kwa mwili. Alikuwa anaonekana mahali mmoja kwa wakati mmoja. Lakini huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kila mmoja. Ukiwa Nairobi, ukiwa Marekani, ukiwa popote, tuko na Roho. Na kazi ya Roho, ndugu wapendwa mtazamaji, popote ulipo, ningependa ufahamu ya kwamba huyu msaidizi yuko kutuelekeza. Anatusaidia mahali ambapo hatujui, Roho anatufunulia. Mahali popote tunaposhindwa, Roho anatupa nguvu. Mahali popote tunaposhindwa kuomba, Roho hutusaidia kuomba kwa kukua. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mpokee Roho wa kweli ambaye atakuongoza. Kimbia mbali sana yule roho anayeangusha, kwa sababu huyo si wa Mungu. Kimbilia Roho wa Mungu awe ndani yako, akupe tabia inayofaa katika uzima wa milele.
Amen.
Amen.